Bana, huyu wanamuita Rotimi ambaye kwa hivi sasa ni moja kati ya star ambaye anafanya poa kupitia Afrobeat, ambaye tunamfahamu kupitia mwanamke ambaye alitoka nchini Tanzania anaitwa Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ni moja kati ya mwanamke ambaye katika nchi ya Tanzania alikuwa anafanya vizuri kupitia mziki wa Bongo Flava, ila baada ya muda mfupi akatangaza kwamba kuacha mziki huo. Lakini pia Rotimi kupitia moja kati ya interview alikuwa anafanya na Adiscope, basi interview hiyo Rotimi aliongelea kuhusiana na mziki wa Afrobeat ulivyompa changamoto za kimaisha mpaka kuachana na lebo yake ya G-Unit. G-Unit ni lebo ambayo ilikuwa inasimamiwa na 50 Cent. 50 Cent ambaye ni moja kati ya mtu ambaye alishindwa kuelewa mziki huo, na baada ya kushindwa kuelewa mziki huo, basi Rotimi aliingia katika makubaliano basi yake yeye pamoja na 50 Cent kwamba achane na lebo yake ili aende sehemu ambayo kidogo atakuwa na amani na ubunifu wake, kwa sababu 50 Cent hakuwa ameuelewa mziki wake. Kipindi hicho ni kipindi ambacho ilikuwa mwaka 2017 2018, basi Afrobeat ilikuwa haijakamata nafasi kubwa sana katika sehemu mbalimbali. Mfano katika sehemu ambayo ilikuwa inakamata kidogo, kina Davido na Wizkid walikuwa wameachia nyimbo zao ambazo zilikuwa zikifanya vizuri katika Boston na New York, lakini hazikuwa zimepenya zaidi basi katika mitaa ya Los Angeles ambao wanaita LA. Katika mitaa hiyo basi Rotimi anasema kwamba Afrobeat ilikuwa haifanyi vizuri katika mitaa hiyo kwa sababu Afrobeat ilikuwa ni moja kati ya mziki ambao unachipukia katika mwaka 2017 18. Na baada ya hapo basi Rotimi akaenda basi katika moja kati ya lebo ambayo inaitwa Empire. Basi lebo hiyo basi iliweza kumsign Rotimi akiwa ni msanii wa kwanza katika lebo hiyo, lakini mambo ambayo yalikuwa ni mazuri zaidi kwa sababu lebo hiyo iliweza kwenda ku appreciate kipaji chake na kipaji chake kilizidi kufanya poa kulingana kwamba lebo hiyo ilikuwa inampa full support kwa kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya Rotimi. Na baada ya hapo Rotimi basi alizidi basi kuchanja mbuga na kuonekana kwamba ni moja kati ya msanii anayepeperusha mziki wa Afrobeat kupitia nchi hiyo ya Marekani. Mpaka kwa hivi sasa Afrobeat inazidi kuchanja mboga na kuonekana kwamba ni moja kati ya mziki ambao ni mzuri kwa taifa hilo la Marekani. Lakini pia Los Angeles wamezidi ku appreciate mziki huo kwa sababu wasanii wengi kutoka katika nchi ya Nigeria wamezidi kuonyesha kwamba nini ambacho katika Afrobeat kinapatikana na nini ambacho mziki huo unaweza kufanya. Afrobeat ni moja kati ya mziki ambao umeufanya hata mziki wa Tanzania uweze kubadilika kwa namna moja au nyingine. Mpaka kwa hivi sasa tunazidi kujivunia msanii huyu ambaye ni kutoka katika nchi ya Nigeria na anayeishi Marekani. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.